Hi Lebroso, how are you? Welcome to the house. Yes. Hi guys. Yes. Welcome, welcome. Welcome Sherry, welcome. Isabella, behind the scene. Karibuni, karibuni. Yeah. So this is 10:02. Yeah? 10:02 p.m. here in New York. Sasa, welcome to my live. Welcome someone. Hi John John. Welcome, welcome, welcome. East African time. It should be what time? 5:02. Where? 5:02. So welcome people, those who are in East Africa, those who are in Kenya. Wale wamelala waamushwe, si ndio? Betty wa Jesus, welcome to the house. Yes, karibuni. Leo nimesema siwezi lala before nikuje, maana jana sikuja live. Unaona? So leo nikasema lazima niingie. Kwa hivyo ukiingia una tap tap. You do the necessary. You tap tap, you invite, you share, you share. Yeah? Ili tuweze kuconnect. Ni ile masaa ya kuconnect. Tunaelewana? Yes. So welcome. Na unasema kwenye unatuangalia ukiwa, where are you watching us from? Where are you watching me from? Apostle CJ, how are you? Stop running away. Just be in. Yeah, we are okay here. We are very, very okay. We don't fight people. We just tell people, we value good relationships. And that's why we are here. We value good relationships. We value when people connect and they are happy together. Yes, we value that. And I do value that. That's why I'm doing what I'm doing. Yeah. It is good to have someone if possible. Yeah. It is good to have someone. It's good to have a Muresh if you are a Morio. It's good to have a Morio if you are a Muresh. Imagine, it is good. Just the way you, for those who are lucky to have sisters and brothers, just the way you have siblings in your life. I know there are people who are maybe alone, born alone, but for those who are lucky enough to have sisters and brothers, the same case applies here. It is good, by the way. Hi, Abram Muniu, how is everything going? Mmeconnect. I really want to hear testimonies of people saying, you know what, I have connected with a Muresh. We are headed in the right trajectory. Yeah, so welcome. By the way, it is good. It is good to connect and to connect with the right person. So again, Nani, Henry anasema bado usijali, endelea, endelea kuchangamkia comment section. Hi Jemima, how are you? Welcome, welcome, welcome. Tina Tana, hi, good morning all. Yes, this is actually night where I am. Yeah, so continue tap tapping, continue inviting more people. Jemima is saying, Shilo, I'm 30, nataka wa 60. Guy, Haki, you want 30 years gap? Seriously? You're serious? Why? Unajua kama uko 30 na unataka wa 60, labda kama ulikuwa na wa hiyo miaka yako akakuonyesha dust. Wakati alikuonyesha dust, sasa wewe unataka mtu wako 60. 60, guy. 60, muri wako 60. Muri wako 60. We, muri wa 60 hebu achukue nani mreshi wa 50 hapo. Wewe wa 30. Sijui vile mtapelekana hapo, hapana. Watu wanaendaga sometimes na my age group. Age group ni mzuri pia kupelekana, maana hivyo ndivyo ma energy zinaendaga. John John anaambia Jemima ni baya. Ma energy inapelekanagaga na age.
Tunaelewana? So kama wewe uko 30, wewe uko energy iko juu kabisa kabisa, iko juu. Sasa ukienda uchukue wa 60 bwana, utafanya mzee wa watu apumzike. Eh? Usifanye hivyo, usichukuane na hiyo ni kubwa sana, hiyo ni kubwa. Kwa hivyo age group pia ni mzuri, unaangalia age group. Hata kama mmeachana, msiachane tena sana. Tuseme kama mmeachana labda tuseme kama miaka 10 hivi at most, tuseme kuna special cases always, kuna special cases. Unajua kuna vile watu wanachukuanagaga wenye labda age gap yao ni kubwa kiasi. Those are special cases. It's not for everyone. Tunaelewana? Na hiyo ni sawa. It works for the special ones. Yes, but not everyone. Not everyone. I'm telling you, not everyone. Eh? Na mimi namwambiaga, especially those who are young generation than me. Eh? I am telling you because I am living and I am experiencing through a phases of my age. And I can tell you the way I was in my 20s, the energy, the energy. With the time, the energy is going down. And let me tell you, you can't do away with that. You can't deny that. Energy inaendaga chini ya mambo mingi, unasikia. Even those people who are very lucky to have, we have single mothers, a good number of single mothers following here. And I'm telling you, I can tell the need. Yeah. Even those who were able to have their children when they were young, like in their early 20s, it seemed bad probably to the society, but in the real sense, it is good to have children when you are a little bit younger because at a certain age, you don't have energy. I'm telling you, you don't have energy. Answer my question. Duati, unauliza nini? Eh? Umeuliza mimi ama mtu mwingine? Iko wapi swali yako? Hebu turudi. Wewe ndio nataka, uko na mtu. Eh? Duati Jose. Eh? Mimi niko na mtu. Mimi ni mama. Mimi ni mama na niko na morio. Sasa mimi hapa nakujaga kuwa encourage. Kuwa encourage. Mjoin sisi. Wale ambao wako single, mjoin sisi. Mimi niko na mtu. Kwa hivyo usitupe tumaini. Hapa niko na waresh wengi wengi sana. By the way, leo kuna videos nilipost kadhaa za leo ya najaribu kuona, najaribu kufungua hapa. Kuna videos nilipost leo. Endeleeni kutap tap ili na mwenye anataka kuja hapa kuconnect, prepare yourself. It is early in the morning, especially for those who are in Kenya. You can prepare yourself so that you open your camera. Let me tell you, if you want to connect, seriously, open your camera. Because people value and they see honesty even when you don't hide behind the camera. Tunaelewana? Yeah? So, you see, when you see me, you know I am Wanjiru. Can you imagine if I don't open my camera? It would still be too hard for you even to be in this live. But now you are seeing me and you are connecting with me. That is the same thing. When you're seriously looking for connection, I encourage you again, you cannot be hiding. You cannot. If you are a serious person, you cannot hide behind the camera. If you're a serious person, you cannot put your platform, your account on private. You can't. You cannot fail to post pictures of yourself if you're seriously looking for a partner. Tunaelewana? Eh? Hebu share this live. Bado hatuja share. Na kama unataka kupata morio ama mresh, ukuje hapa utumie mimi guest request. Hebu nijaribu pia kuangalia messages. Sometimes there are people who like me maybe sending an invite to you. So we are specifically connecting. Yes, this is a Thursday live where I am. I know to some people it's already Friday. Yes. Yeah, and I I hope that you are optimistic. I hope that you are hopeful. You are waiting for connection, right? Yes. So I'm trying to check through. Let me see through. Because I did actually upload some nice videos on TikTok. Yes. And I did put like 4 videos. One of it ni ya Waresh wenye wako between 20 and 30 years. Kama uko between those age, that age, na wewe unatafuta Morio. Eh? Kama uko between 20 and 30 years, peana story yako hapo. Peana story. Nimeona kwanza wale Waresh wengi ambao wanaongea kwa video ni ile ya wa singles wa between 40 and 50. Wamechangamkia hiyo video sana. Watu wanapeana story. Hebu nione story moja nimeona mtu ameandika hapo, kwanza niisome. Inakaa mzuri sana, amejielezea. Amejielezea, and I hope that you know a good Morio out there will connect with our Muresh. Ngoja niangalie hiyo message na nitawaambia. Kwanza naenda saa hizi. Hebu nifungue hii akaunti yangu. Ha? Unajua na leo nitajaribu kuwaonyesha kitu. Hii ni akaunti yangu. Hii ni akaunti yangu guys. Ukifungua, by the way, hebu niwaonyeshe. Tuseme wewe unaenda una swipe through TikTok. Tunaelewana? Una swipe through TikTok. Ni lazima ufinye haka kapicha kangu. Sijui kama mnaona kasa yangu, unaona? Hapo hapo. Hii ni kadogo. Lakini ni lazima kwanza unafinya kama umekuta ka video kangu ina play. If you want to know like all the videos I post, you have to press that little picture so that it come out like that. This little picture, and then you'll be able to see this page. This is my TikTok page. Kuna watu wamekuwa wakiniuliza, naweza subscribe aje? Nilikwambia usubscribe ili usupport mimi kwa hii platform na vile nafanya. Tunaelewana? Kwa hivyo, hapa, unajua by the way hii ni laptop nawaonyesha nayo, lakini simu inakuaga tofauti kidogo. Hapa utaona nime create playlist. Playlist hapa nimeweka videos kadhaa za Morios na Waresh. Lakini sana sana saa hizi tuko na video mingi sana za Morios and Waresh. Sijaweka zote, lakini hapa hivi ukifinya hapa utaona nini? Ukifinya hivyo utaona video zikianza kuplay zenye nimeweka. Unaona? Unarudi na hiyo kasa hivyo. Alafu hapa pia nimeweka some videos. Hapa ninaziita TikTok live highlight. Sometimes when I'm live, I do get some videos when I share with you guys. Yeah. And then here, there is a time last year, 2025 and 2024, for those who have followed me time, I used to talk about DV lottery and other visas. You can find some videos here. You can find some videos there about that, yeah. Sasa hapa ninajaribu kuangalia kwa laptop hasa ni wapi tunaweza pata. Yeah, I wish niko na simu, sina simu. Simu inaonyeshana kitu tofauti hapa juu. Kwa hivyo if you have a phone, kama wewe uko na simu, kama uko na simu unaweza ona tu vitu hapo juu. Hapa tu along this line utaona, tuseme ukienda hivyo utaona subscription. Sasa hapo ndipo mtu hufinya una subscribe. Sijajua mahali iko hapa kwa laptop. Nashangaa iko wapi, imejificha wapi? Nitakaa nikiangalia kwa laptop. Yes. Lakini kitu ingine nataka kumwambia, angalieni hapa. Unaona hii venye nimejielezea hapa. Hii. Relationship, American life and visa story hapa juu ni profile yangu. Yeah, meeting and talking to online, connection, do your due diligence. Hiyo ni disclaimer. Na pia I'm not immigration lawyer because I used to talk about visa stuff. Now, hapa nimeweka leo, nimeweka YouTube channel yangu.
Ukifinya hiyo YouTube channel yangu itakupeleka kwa channel yangu. Nataka please uende usubscribe. Niko na subscribe moja maana nilifungua leo, and specifically I opened this. I have another YouTube channel, but it has so much stuff, and I want just to focus on this topic because I want you guys to be helped. Kwa hivyo ukifinya hiyo link itakusaidia kuingia kwa YouTube pia, na hapa utaona nimeanza kushare some things that we have been talking about, and in particular the videos that I shared today about the groups. Watu wanasema sasa tuweke in groups. Mimi nikafikiria niweke hizi videos kama wewe uko mresh wa 20 to 30 years old, you will come here, ukiwatch hiyo, describe your story there. Let me tell you, there are people who watch YouTube and they are not on TikTok. Kuna watu si wa TikTok kabisa. Watu wengine wanakuaga YouTube. So ndio unaona we try to have all channels. Kwa hivyo ninakwambia uende usubscribe kwa WANJIRU USA, WANJIRU USA, unaona? Official. Hiyo official. Sasa ukisubscribe pale tutaona vile ukipeana story yako pia hapo. Sasa YouTube maana haina inbox. So you may wonder how would I connect with someone through YouTube. So unaweza peana story yako hapo vile tu unafanya hapa, lakini you can create, make sure you guys you create a Gmail account. Email, uwe na email address. Email address mtu anafunguaga kwa Google. Tunaelewana? Eh? Unafunguaga kwa Google email address. Najua watu wengine hawana, lakini kama hauna, mtu anakujaga hapa unafungua, unaweza type hapa Gmail. Gmail account. Unaona? Let me show you guys some stuff. Gmail. Ni vizuri kuwa na hii mambo. Yes, Gmail account. Unaweza click hapo. Gmail account sign in. Sign in ni mtu mwenye ako nayo, sasa una sign in. Lakini kama wewe unataka ku create a Gmail account ili uwe na email address, wewe kama unataka kuja majuu kwanza, ni vizuri kulearn hii mambo, kwa sababu hapa lazima ujue hii mambo. Yes, kwa hivyo hapa utakuja create. Mnaona? Create a Gmail account hapa hivi. Kwa hivyo nimekwambia utagoogle Gmail account, alafu utaenda uone create a Gmail account, unagonga hiyo. Hii unakuja hapa create. Unaona? Hii hata inakuelezea vizuri vile uta create, create an account. Utakuja hapa inakuelezea tu vizuri. Unaona? Sasa hiyo inakuonyesha yangu. Hiyo ni account yangu. Kwa hivyo itakuelezea Gmail, create Gmail account. Unakuwa na email address kama yangu sasa yenye unaweza nifikia nayo ni wanjiruusa@gmail.com. Hiyo ni email address. Hiyo ukiwa nayo, ukiwa YouTube, nimeiweka kwa hiyo YouTube page, utaiona hapo at the description. Let me show you guys. Leo ninawaonyesha mambo mingi, si ndio? So ukiangalia hii sasa nimesema utaona link ya YouTube channel yangu hapo juu, ya profile yangu ya TikTok. Uki create, kama huja create labda Gmail account itakuwa shida sana. Ni lazima uwe na Gmail account ili uweze kuconnect na YouTube. Tunaelewana? Watu waendelee kutap tap na wafuza kitu, especially watu wenye hupenda sana kuja majuu. Majuu lazima ujue mambo kama hii. Ni ukweli. Hapa lazima ujue uchangamke na nini na technology kidogo. Kwa hivyo ukifinya hiyo link yenye nimekuwekea hapo, sometimes itakwambia ili uweze ku access hii page yangu hii itakwambia sign in. Sasa kama hauna Gmail account, sometimes it's so hard for you to access anything in YouTube. Tunaelewana? Kwa hivyo ucreate Gmail account ili uweze Uweze kufanya nini? Kuingiaga YouTube. Na hiyo Gmail account ukiwa nayo yenye uta create @gmail.com, hiyo address itakusaidia sana. Tuseme ukiwa hapa upeane story yako pia hapa, watu wenye hawakuagi kwa TikTok wataona story yako kama umeipeana wapi, kwa comment. Alafu useme, "If you are interested with my story, yeah, reach me through this email address." Unapeana email address yako, hakuna shida, hakuna shida. Unaona, so mtu atakufanya nini? Atakufikia, atakufikia hivyo. Lakini ni vizuri uangalie. I hope, because I opened this page and I hope that it works for us as well, because there are people who are actually, there is a follower who told me and I did her story. She was like, "Oh, you need also to be on YouTube." Why? Because there are people who are on YouTube and they are no longer on TikTok, and probably we may get some more connection if we are also on YouTube. Yes. Kwa hivyo mambo ni hivyo. Yes, mambo ni hivyo. Wabo, how are you? Kuna watu wananiangalia leo behind camera. Unajua mi najuaga. Sasa hii mambo ya ninajuaga wakati unaniangalia behind camera, hutaki hata kujoin. Hebu join. Ukuje uchangamshe watu. Buddha, how are you? Wanasema I'm 30, ni connect na mumamas please. Sasa Buddha, unataka mumamas wa miaka gapi? Nimesema ukiangalia video zenye nilipost leo, kuna groups in form of videos. Kuna video moja utaona kwa TikTok account. Nilipost hizi. Nataka sana kuwaonyesha, nilipost hivi zenye nimevalia haka. Naona? Nimevalia hii hivi. Hizi videos ndizo latest leo kupost. Utaona moja iko ya Waresh between the age of 20 to 30. Seriously, if you are between that age, ukiwa mresh, andika story yako hapo. Nimekuwa nikiangalia Morios wanapita na wengine wanasema, you know, "Inbox me, inbox me." Yes. So ukiambiwa na Morio "Inbox me," unaangalia kwanza nini? Unaangalia posting zake, unaona kama account yake iko inaonekana. Tunaelewana? Ukiona ni mtu anajipresent vizuri pale, uone, naweza taka kumjua, naweza taka kujua story yake. Sasa unamuinbox. Tunaelewana? Unamwambia, "Hey, nimeona ukiwa interested na story yangu. Si tujuane?" Unaona? Si tujuane. Usi inbox mtu useme hello, hi. Hiyo anyone can say. Tunaelewana? Anyone can say hi, hello. Ukienda inbox ya mtu, seriously for connection, go directly to the point. Enda directly, mwambie, "Nimeona comment yako, yes, on my story, ukisema you are interested in me. Yes, tunaweza juana?" Yes, ni hivyo. Ni lazima unaenda direct kuongea ukweli. Kama unajua, nimerealize aki kuna watu wanakuaga na shida ya kujiongea yenyewe. Yaani, na ndio unaona watu wengi wengi hapa hawaja connect. Yaani, shida tu ya kujiongea. Ujiongee. Watu wengine wana shida tu ya kujiongea. Yaani unaingia inbox ya mtu, "Hi, hello." Sasa hiyo, ati where are you from? Don't worry about where the person is from. Go directly to the point and talk about why you are there and why you are interested. Mambo ya where from and where to, it will come later. Tunaelewana? Guy, aki, mimi I wish I can help everyone kujiongea. Kujiongea as far as connection is concerned, unaona? But you guys, I am trying my best kuongea ukweli. Hebu muendelee kutap tap. I am trying my best to help you get a space where you can connect. You can connect. Why? Because the messages, The messages that are here are so many. Like ukifikiria mimi nitasoma yako sasa nikutafutie mtu, hiyo sitaweza kuongea ukweli. And I get some cases, and especially if you have subscribed, you are a subscriber, because there are not many there. Right now I can see their stories, I can bring them out. But when you are so many and messages are like right now, the messages I have, every person said a message here. Hebu kwanza niwasomee Mresh hapa, amejielezea vizuri. Niwasomee moja hapa. This is at Waresh between ages 40 to 50 years. Na hao ni wengi. Hao ni wengi sana. Nataka kusoma moja nimeona hapa. Mtu amejieleza kabisa. Hebu tuone hii. Huyu anaitwa June the Joy. I think June the Joy. Hii ni message, ni story ya mtu ameandika in the TikTok account under the video Waresh between 40 to 50 years. June the Joy anasema, I'm June from Kenya, 40 years. I have one daughter, 12 years. I am medical worker. I am a happy soul, single and searching. Vibrant soul, seeking genuine connections. Hey, I'm a Kenyan adventure seeker. Foodie with a passion for living life to the fullest. Hey, usicheze na June. Alafu anasema, when I'm not working, you can find me cooking, camping, hiking, traveling. I'm looking for someone who shares my zest for life, values, honesty, and kindness. What? And isn't afraid to be themselves. Isn't afraid to be themselves. Let's spark a connection and see where the journey takes us. Ni kama anafurahi. Mnaona hiyo? Umesikia hiyo story? Guy. Aki, I hope June you get someone good. Seriously. Yani yenyewe ameandika hiyo story. Mumesikia? He? Hiyo iko under Waresh between 40 to 50 years. Huyo ni mtu kabisa amejieleza. Yaani unaona vibe kwa story yake. Alafu mwenye amereact kwa hiyo sofa anaitwa Drip Kid. Anasema Drip Kid akasema Millennials. Unajua watu wa 40 hapo sasa ni millennials, ni sisi. Millennials do huyu bibi mzuri, millennials, huyu bibi mzuri. Mkishindwa muniwachie tujuane umri, but tu ni muniachie tu juu ya umri, but najituma kutafuta pesa zangu daily, sitaki kuwekwa, so msiniloge nikataliwe. Oh my goodness. Sasa mwenye amereact so far kwa hiyo story ya June, huyo anakaa Gen Z venye amereply. Lakini anaambia millennials, hapa kuna bibi mzuri. Umesikia hiyo story? Hiyo story ya June. I'm telling you. Let me tell you, I'm so happy. By the way, you know one thing I've noted with the videos that I posted today, Waresh were between 40 to 50 years. Aki nakwambia wanajiongea. Wanajiongea. Na mimi nilisema juu ya single moms. Ndio hawa wengi wako hapa. Ware, wa Morios. Hawa watu wanaweza kuwa wa bibi wazuri sana. Kuongea ukweli. Bibi mzuri. Wako serious. Wako serious. Hebu nisome ingine before ni invite mtu. Naona mtu mmoja amenitumia hapa before ni invite juu u connect. Before ni invite hapa u connect, nitaku user numbers whatever, yeah. Nitaku invite na uwe tayari kufungua kamera yako ili u connect. Na ukiconnect na mtu akiwa hapa guest, Tuma request pia ukuje muongee. Mkisikizana hapa mnafuatana. Tunaelewana? Yes. Tap tap guys. Endeleeni kutap tap na waangalilia message. Message mzuri sana. Hey, message poa. Hawa Waresh. Hizi groups ni mzuri by the way. For those who are really keen on groups. Sasa niliwafanyia video ili uweke story yako in your group. Na ni vizuri kuweka mahali pale. Kama we uko kama hii ya kuna ya group ya Waresh 50 plus years. Sasa hiyo kama uko 50 and above, unaandika story yako hapa. Naona kadhaa wameandika kama huyu Rizik anasema my name is Rose, 53 years with two grown boys. Yeah, I think I wish Rizik unaweza ongeza some vibeness in your story. Tunaelewana? Alafu useme unataka mori wa miaka gapi? Usisahau hapo. Useme unataka mori wa miaka gapi. Alafu yeah, hiyo group naona imechangamkiwa na watu wengine. Alafu Lecho Wagari anasema 51 years, two grown up children and grandmother of one. Yes, vibe ni ile. Sasa muongezee unataka morio wa aina gani? Tunaelewana? Yes. Eh? Describe. Eh? Si nimewasomea story ya mreshi wa 40 years. Hey, nakwambia hiyo story inaongea vizuri, yani hata wewe unaona vibe. Unaona vibe. Unaona vibe. Hebu niangalie ingine. Nitakuwa nasoma wale wanaandika story mzuri. Sasa story yako ikisomwa watu watakufuata more. Yeah. So kwa hiyo group ya 40 to 50 naona Blessed Woman amekuwa hapa live siku ingine, mother of two, here she is 40. Yeah, naona kuna mtu amemwambia hi Steven Moirore. Alafu kuna Naomi, I'm Naomi from Kenya, single mother of one. I'm 41 years old, working as a caregiver. Watu wanachangamkia. Hebu niwaambie. Alafu hiyo Francis aka react, akasema inbox. Unajua Morios watakuwa wanapita, wanaangalia akaunti yako. Kama sasa kama naweza fungua ya Naomi, naona yeye vile yako amepost picha pale, anaonekana vizuri, anaonekana kweli. Hata ukiangalia kweli yeye ni caregiver. Sijui anakuwa wapi, lakini unaona kweli ni caregiver, unaona picha yake mzuri, unaona. Lakini bado hajanifollow Naomi. Nimeona hivyo. Hawa wareshi hawanifollow, hawa masingle moms wa 40 to 50. Endeleeni kukaa hivyo. Mnataka Morios. Sasa oh my God. Wabo anasema 44 years, mom of one, single and interested, the rest is history. Sijui rest ni gani, lakini nimeona Pedesh inbox me sweetie. Unaona? Morios wanapita hapa na wana comment. Kwanza huyo amekomentiwa na wawili. Hebu nione vile profile ya Wabo iko. Kabisa iko sawa. Iko sawa. Yes. Sasa hivyo ndivyo nasemaga. You have to make your profile stand out for you. I mean, if you're looking for connection, how do you put your account private? Then how do you not even post your pictures? Yani we unaweka mavitu ingine, mavitu ingine, mavitu ingine, mavitu ingine, ati unataka kuconnect. Nani ataconnect? Kama you're not standing out. Yeah, so yeah, hawa wareshi wa 40 to 50. Hebu fuateni mimi kama mnataka baraka za kuconnect. Hawezi kuja platform yangu unapeana story na haunifollow. Kwani nini bana wewe? Nini bana wewe? Wengi hawanifuati. Ninaona tu kwa sababu naangalia message zenu hapa na nimezisoma. All right. Wewe haunifuati. Unataka baraka? Fuata mimi. Okay. Alafu hapa kuna, hebu tuone. Ninaangalia time pia. Leo nataka nichangamkie wale wanaandika stories zao hapa.
Na nitaenda kwa ya between 20 to 30. Niliona wengine wamechangamkia hapo. Mudora anasema, I'm 48, mother of 3. I am an entrepreneur looking for a serious relationship. Kwa hivyo watu waendelee kuchangamkia hizi comments, hizi stories za watu. Usiseme hakuna watu. Wa connection wako hapa. You just need to check through posting za mtu, ona vile yako. Ukisikia ka vibe, ukisikia kuna connection, mwagushie pale inbox, mjuane. Inaanzaga hivyo. Kwa hivyo make your story stand out. Alafu kuna lady, lad lady, lad lady. Hii ni group ya 40 to 50 years. Lad lady anasema, I'm 47 years old, a mother of 6 children. My last born is now form 3. Why? Huyo hachezi. Na kwambia amesomesha last born yake ako form 3 na ako na 6 children. I'm single mother. I'm Christian, Catholic. I need a serious man to push life with him. By now I'm in Saudi. Huyo ni single mom. Nakwambia lad lady anajielezea mahali pale. Yeye anasema ako 47 years old, mama ya watoto 6 na wa mwisho ako form 3. Sasa hata kama wewe uko Morio, unaweza ogopa kuchukua lad lady. Watoto wamesomesha, watoto ni wakubwa. Sasa yeye anataka mtu wa companionship, wa mtu wata enjoy maisha na yeye, wasaidiane, hiyo ingine imebakia. Unaweza ogopa lad lady? Hauwezi ogopa. Look at that lady. This is a strong mom. Na ako Saudi, ako Saudi, anataka connection. Anasema I need a serious man to push life with him. By now I'm in Saudi. I hope someone will see this lad lady. Lad lady. Ile kitu tu haujafanya, akaunti yako ni private. Lad lady. Kama unanisikia, akaunti yako ni private. Hakuna kitu tunaona, hatuoni picha. Yes, umepeana kastori kazuri, lakini sasa utaconnect aje? Na ndio hakuna mtu amereact. Unajua kama akaunti yako inaonekana, hiyo ndio nimeona Morios wanafuata, wanareact kwa sababu wanaona yule anataka nini. Kwa hivyo kama akaunti yako ni private, I'm telling you, so hard. Na kama hupost kitu, hata kama ukuje hapa, hakuna vile mtu ataconnect na wewe. Hakuna. Hata mimi sasa si nimeona tu Lad Lady, nimesoma story yako, lakini sijaona kitu ingine, sijui unakaa aje. How do I connect? Si unaona venye nawaambia guys? Hivyo ndivyo nawaambia. Hawezi connect hivyo. You have, like, even me, I cannot tell how you look like. Seriously. Hiyo si poa. Na ninaangalia because I can always tell. Guys, I can always tell. I'm telling you, connections are here. You're gonna get connection if you're serious and you position yourself as serious. Wale ambao wamefungua akaunti zao na wamepost picha zao, wanaonekana vile wako. Morios wakipita asome story yako, aangalie posting zako, atake kuconnect na wewe. Anaye anafanya hivyo. Yes. Hebu nione huyu mwingine anasema, anajiita user numbers mingi Uni. I think huyo ni Eunice. Anasema I am seeing mother of one. I'm single. I think alikuwa anataka kusema I'm single. Alikuwa anataka kusema I'm single. Yeah, naona messages zinaingia kuingia. I am single mother of one. I'm 43 years old. I am single for 8 years. I am looking for serious relationship from Kenya. I work in Saudi Arabia. Hawa waleshi wetu wa Gulf, wenye wako Gulf, unaona wamejiogea kabisa. Na wengi, a good number ni wenye wako between the age of 40 to 50. Sasa Uni, hebu nione account yako. Yes, amepost. Yes. Sasa huyu Huyu inaonekana ameposti vizuri pale. Unaona, ni vizuri. Ukiposti vitu ni vizuri, unaonekana vizuri. Sasa Morios akiangalia ndio ata kudropia message. Tunaelewana? Yes. Tuko sawa? Nitapandisha butu. Nitapandisha butu, but I wanted to show you guys the importance of writing your story, writing your stories down and positioning yourself to connect. I'm telling you, watu wa kuconnect ni hapa, ni kwa hii platform. Watu wengi wanaendelea kuijua, wanaendelea kujua Wanjiru USA ameleta mambo ya Morios na Waresh kuconnect. Kwa hivyo watakuwa wakiangalia hapa. Naona watu wananifollow, naona watu wa kila aina, kila aina, kila aina, kusema of all categories. Yes. So, Morios are here. Na juu ni Morio sana sana, especially for us wenye wametoka Afrika, tunajua Morio sana sana ndio wanachongoanga mbele, si ndio? Hata kama hii niliwaambia pia, Waresh, lazima uchangamke, uwe mtu pia wa kuchongoa, jiongee. Sasa wewe ukipeana story yako hapa, Morio atakuwa anapita, anaangalia, Na anasema, ana react kwayo. Tunaelewana? Yes. So it's very important. Write your story. Let it talk for you. Eh? Me, I'm looking forward to hear so many testimonies. Na tukikuja live, kama umepata connection, mnaendelea vizuri, mko on the right trajectory, kuja hapa utuambie. Eh? Kuna user mwingine na pia uandike kajina, uandike kajina. Kuna akaunti hizi zinasema user 613 numbers. Andika kajina. Eh? Kama huyu sasa user anasema niko 40, niko single, niko I have two girls but no, but I am busy. Oh, but no, but I am business. Hiyo Kiingereza haikuingiana hapo. Hiyo ilikataa. Kwa hivyo unaangalia typo error. Hiyo haikutokea poa. Haikutokea poa. Lovenessa Msuya anasema my name is Rose, 50 years old. I'm single mother and three boys. I'm Christian. I'm business woman. Eh? Eh? Is it business woman? Yeah. Yes. Yeye anasema ni business na anataka nani? Kwa hivyo, yeah, I'm interested. I like being happy to go out, so where I love God. Sasa huyo ni mlesha ambaye anapenda Mungu. Kwa hivyo wewe kama uko Morio hapo na unajua unapenda Mungu na unataka kuconnect na mresh ambaye ako 50 years old, sasa Loveness Musuya ako hapa. Eh? Mtu wa connect. Alafu Maggie Brezed anasema 40 years old, single and searching, never been married before and no kid. Wow, you are blessed. Maggie Blessed hajaioleka na hana mtoto, ako 40 years. Alafu kuna mtu amereact kwa hiyo akasema anajiita Trouble Troy. Sijui alijiita Trouble kwa nini. Kai Trouble Troy, hebu nione akaunti yako. Sasa unaona hii majina ingine ni funny. Trouble, unajua trouble ni dangerous. Trouble ni mtu wa kucause trouble. Trouble Troy hana kitu kwa akaunti yake, akaunti yake ni private. Sasa you see now, ako tu trouble. Trouble, trouble. Ah, trouble wewe aki, be serious. Kama unataka connection, imagine. Eh, jiposition vizuri for connection. Ebu niangalie video za hata hiyo niliona watu wanachangamkia the age between 20 to 30 years old. Tuangalie comments kadhaa.
Tuone vile wanajiongea hapa. Kama unataka mresh wa between 20 to 30 years old, angalia hiyo video nilipost hapo ya waresh ama mresh between the age of 20 to 30 years old. Tuangalie hiyo, hebu tuone zile messages. Nitasoma kidogo hapa. Violet Mutua. My name is Violet Mutua. I'm 25 years old, single and searching from Kenya, Nairobi. Junita akasema add me. Hakuwa na story mingi, lakini alipata mtu amemDM hapo. Rali akamwambia DM. DM me. Alafu kuna mwingine anaitwa Tasha Dikocry, Dikose. My name is Tasha, I'm 23, a mother of one girl, looking for a serious relationship and just struggling to make ends meet. That's Tasha. So, Tasha akona ni msichana wa 23 years old, akona mtoto. Ninaona picha zake hapo ameposti za mtoto. Na anasema tu ana struggle making ends meet. Kwa hivyo kama uko pale wewe ni Morio na ungetaka kusikia hii story ya Tasha, kujua vizuri, DM Tasha. Dan anasema I'm 30 years old, living in Kasarani, working in garage, single and searching, but nataka mwenye anamtoi. Unaona, huyo ni Dan. Dan amejiongea pale group ile video ya Muresh between 20 to 30 years. Dan amesema vizuri, ye ni 30 years old, ye anaishi Kasarani, Nairobi, si ndio? Yeah. Anasema ana work in garage, ako single na searching, lakini anataka msichana Mresh ambaye anamtoi. Sasa uko hapo Mresh, uko hapo. Uko hapo. Hata kama utakomenti, utaandika story yako hapa, ni vizuri kuendea through pia, maana sasa kama huyu Dan, labda wanaweza connect na huyu Tasha. Unaona, Tasha ako ni mama ya mtoto mmoja tayari ako 23. Hiyo ni connection inaweza ingiana hapo. Tunaelewana. Alafu kuna Teso Queen. Teso Queen anasema hi, I'm Sheila, 24 years old, single mom of one boy. Nafanya kazi ya nyumba ndio nilee nayo mtoto. Natafuta mtu yuko serious. Hebu sikiza huyo msichana mresh. Yeye anafanya kazi ya nyumba ili aweze nini? Kutafutia mtoto wake. Anasema ako 24 years old. Na hiyo ni mzuri sana. Unajua katika hii maisha tunasema lazima ufanye nini? Ujitume. Lazima ujitume. Lazima ujitume. Kwa hivyo ni vizuri sana kuona msichana mresh ambaye ako 24 years old, ako na mtoto, anasema anajituma kwa kufanya kazi ya nyumba. Na anataka mtu ambaye yuko serious. Sasa unaona hapa ukiangalia Dan alijiongea. Dan, hapa kuna waresh unaweza jaribu kuconnect uone kama kuna vile mnaweza ingiana na mmoja, si ndio? Msaidiane katika hii maisha. Tunaelewana? Yes. Sparky 346 anasema I'm Betty, 28 years old, single mom of one, currently working in Gulf, something serious leading to marriage. Hivyo ndivyo Betty anajiongea pale. Unaona? Alafu kuna Akinyi, kindly add me please. I'm Shevina Akinyi, 29 years old. A mother of two. I'm a teacher. Imagine, huyo ni Akinyi. Anataka tu Morio. Morio Morios, how are you? Morio wa Kisumu County. Sijui uko teacher wapi yenyewe Akinyi. Lakini unajua anaweza Anaweza kuwa open kwa Morio yote. Morio uko hapo? Morio. Hapa kuna Mlesh anaitwa Shevina Akinyi, 29 years old, mama ya watoto wawili na yeye ni mwalimu. Anataka tu Morio wasaidiane hii maisha. Desmond Mwash, hi, my name is Grace. Niko 24 years, single mom of one girl. Kazi ni ya nyumba na ninatafuta mtu ambaye yuko serious. Mumesikia hiyo? Hiyo ni ingine imeingia. Haboredi, Haboredi. I'm here very serious single mom of three kids. Akiongezea story yako ili watu wa connect nayo. Eh? Na nani anasema hapa Lodri 001. Lodri 001 huyo ni Morio. Nimeona amejipost at least picha tuwili. Hebu nisome kenye ameandika usikie story yake. Rodri 001. By the way, mnanisikia vizuri guys? Unajua msipo tap tap nasikia kama niko peke yangu. Muna tap tap alafu muna comment. Watu wana comment. Muna tap tap na muna comment. Na ni vizuri pia ukae ukichangamkia nini, angalia. Ati join my thank you, thank you for those who are gifting me. Thank you so much. Sasa ni vizuri pia kuchangamkia nini? Kuchangamkia hii live na pia kuweka comment yako pia hapa, jielezee story hapa, utapata connection tu. Wako hapa wanafuata. Sisi saizi naona tuko watu wenye wamejitokeza ni over 100. Najua wengine wako behind the scene. Tunaelewana. Kwa hivyo watu wako wanaangalia, wanataka connection na wataona yako. Ne? Hi dear, niko Joy Gaba anasema hi dear, niko HIV positive, naweza pata mtu. Unaweza pata mtu, si ndio? Nimekuwa na hizo cases, kuna watu kadhaa wamenifikia na hizo cases, wananiambia status zao, wananiuliza kama wanaweza pata mtu. Nafikiria mnaweza pata mtu. Yeah, ni vizuri. I like your courage, Joy. It takes courage to speak out. Kwa sababu watu wengi hawana hiyo courage ya kuongea hapa. Lakini wewe umeongea. Kama uko hapa wewe ni Morio na unajua unaweza taka kujua Joy Gaba more story yake. Kama una connect na hii story ya Joy Gaba, mfuate, mu inbox. Yeah, mu inbox. Amejiongea vizuri sana hapa. Unajua sasa hatuishi zile enzi zilikuwa za stigmatization. Tunaelewana. So, ni vizuri kujua status yako. Na we know hiyo tuliondokea ile ya kusema sasa ati unaweza ogopa. Hapana. HIV positive people, they are living healthy as long they take their medication, they do as per they are supposed to do. I know they are living positive and healthy. Tunaelewana, na wanaishi miaka na wanakuwa na familia wengine. Nimeona stories zingine watu wakishare. So we live in eras yenye hata tu kuna magonjwa mingi sana ya kuogopa. Kwa hivyo kujua mtu ako HIV hana ugonjwa, ni ile tu ako na hiyo virus, lakini lazima akae in medication ili, sijui hiyo language sana, ili viral load yake ionyeshane almost to nothing, to negative. Tunaelewana? Kwa hivyo unaweza pata mtu kwa sababu wako hapa na wanakusikia, na ninaamini ya kwamba there is somebody out there. Actually kuna mtu alinitumia story yake akaniambia I'm positive na naweza, my viral load is almost nil, naweza connect na mtu either positive ama mtu negative. So there is a way you guys you are taught. I have no much knowledge in that, but I understand there is a way you guys you have been taught how to live. Yeah, even as positive with a negative person or positive, positive. Yeah, kuna vile mmesoma, si ndio? Na mimi hiyo ninafaa nijue kabisa And I wish I can be able to get someone who can speak something even to us on that. Yeah. Ni vizuri watu wajue tulitoka hizo enzi za watu kuogopaga nini nini. Ni vizuri watu wajue status zao, ni ukweli. Na hata ukijikuta uko positive, si unaishi tu, unaishi. Unaishi, unakunywa madawa vile zinatakikana, unaishi, si shida. It's not a death sentence. It's not. Tunaelewana? Yeah. Tunajua kuna magonjwa ingine baya siku hizi tunaogopa sana kwa sababu bado kupata tiba yake ni gumu. Hii tulipata tiba. Watu they are living healthy, you eat healthy, you live, you thrive, you have a family. We have had so many people who speak courageously about it. Yes. So, Joy Gaba, I'm proud of you. I'm proud, proud of you, mama. Yes, I'm really proud of you. Yeah, hata nimekufuata ili uweze kuniambiaga story vile unaishi. Yeah, I know I have received like now I think you are the fourth person who has reached me asking me kama ukiwa positive kama unaweza pata mtu. Mi naelewa unaweza pata mtu. Yeah, so wako ni ile tu utahitaji kuconnect na mtu mwenye ata identify na story yako. Na vile umejitokeza hapa na ukakuwa very courageous kuongea, I believe there is somebody here. So please write your story more, Joy Gaba. Write your story, give out your story, like how old you are, what are you looking for? I mean, yeah, now that you know your status, what are you looking for? According to the knowledge you have. Unaona? Kuna knowledge uko nayo sisi wengine hatuna. Maana labda hatuna hiyo need sahi. Tunaelewana? Kwa hivyo uandike story yako ikuongee, iongee on your behalf. Awesome. All right. Yes. Nilikuwa nachangamkia before nione hiyo, nilikuwa nachangamkia messages za Waresh wenye wako between 20 to 30 years old. Nimesema kuna videos nilipost leo, uangalie on my page. Utaona kuna moja ya Waresh between the age of 20 to 30, another one between the age of 30 to 40, another one 40 to 50, and another one 50 and above. Sasa ukiandika story yako pale, watu wata-identify na hiyo group. Morios wakiangalia wakipita, watakuwa nini? Watakuwa wanachangamkia story yako. Apostle Jeremy, thank you so much. Really appreciated. Thank you for losing me. Hey, Tina Tana anauliza group iko wapi sweetie? Mimi group leo nilicreate group in form of videos. Maana kuna watu, kuna group nilikuwa, kuna group ziko created, lakini hizo ni kama utasubscribe. Subscription utalipa kitu ya ili uwe subscriber. Hiyo ni njia ya kusupport hii platform. Na advantage moja ya kuwa subscriber ni ya kwamba kuna group ziko pale unaweza join. Lakini sasa nikaona si watu wote wana uwezo wa kulipa, unaona? So nikasema hebu leo nifanye videos na niseme hii video ni ya Waresh, na ndio nasoma hapa messages. Hii video ni ya Waresh between 20 to 30 years. Kwa hivyo ni vizuri unaangalia video zenye na post every time because they have information. Na zile video nimepost leo uangalie, maana utaona sasa hizo video nne nimeweka hapo. Kuna moja ya Waresh between 20 and 30. Hata ndio nilikuwa nasoma messages hapa. Nilikuwa nasoma messages na naona account za watu vile ziko, naona wale wana react. Kama kuna Mori amepita hapo na nini na kusema inbox me. Hebu nisome hii ya Teso Queen. Nimesoma hii. Hii ya Teso Queen. Yeah, ya Teso Queen I think nimesoma. Ili, amesema I'm Sheila, 24 years, single mom of one boy. Nafanya kazi ya nyumba ndo nalea mtoto nayo. Natafuta mtu yuko serious. Na nimeona kuna Morio hapo anaitwa Irongo amecomment akasema hi. Kwa hivyo ni vizuri tu kurudisha. You start conversation like that. Alafu sasa hebu nione Irongo vile amejipresent. Irongo wako.
Naona amepost vitu, amepost. Kwa hivyo anaonekana. Yes. Good. Yes, naona profile yake iko vizuri, anaonekana mahali pale. Unaona Irogo ako interested na huyo mreshi mwenye anafanya kazi ya nyumba ndio alee mtoto wake. Tunaelewana? Hiyo ni kujituma mzuri. Usikae pale tu usemage oh, hakuna job, hakuna job. Jitume na kakitu kadogo. Hiyo hard working itaonyesha uko serious hata wewe. Tunaelewana? Yes. Tunaelewana? Na ndio ni vizuri kusema kile unafanya. Hiyo sasa hiyo hata mimi nikiwa Morio nione mtu ameandika anafanya kazi ya nyumba ndio alee mtoto. Huyo ni mtu anajituma. Tunaelewana? Hiyo ni ina stand out. Hii inataka kuconnect na huyu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu anaonyeshana anajituma. Kwa hivyo usiaibikie kusema kile unafanya. Na ndio nasema tayari. Kwa sababu hii, maisha yenye tuko nayo saa hizi, unataka uone mnasaidiana. Huyu anajaribu hapa, huyu mwingine anajaribu hapa, mnasaidiana. Tunaelewana? Kwa hivyo hutaki tu mtu ako pale tu anafikiria atakuwa tu anakaa kwa nyumba. Pana, ni anajituma hapa na mwingine hapa. Hiyo itasaidia sana. Yes. Alright. Hebu tuone ingine hapa. Msichoke kugoja. Nilikuwa na mmoja, I think ameenda. Nilikuwa na Morio mmoja. Morio, umeenda? Nilikuwa na Morio ambaye alikuwa anataka kuja hapa kujiongea. Kama unataka kuja kujiongea nitumie. Naona mtu ametuma. Oleche 15. Hebu tusikie. Nimeongea sana.
Hi,
Hi, how are you?
I'm good, thank you.
Tusalimie, tuambie uko wapi, wewe ni nani? Unaweza fungua kamera itakuwa mzuri, maana mi naona tu kapicha, sijui kama kapicha ni yako ama ni ya nani.
Nĩ ka mũiru wakwa.
Ni kama mwili wangu.
Yep.
Si ufungue kamera basi. Muiru, unajua watu hajui, wengine hawasikii Kikuyu. Mimi nimeelewa. Muiru ni nani?
Mũiru nĩ mũhiki mathomaga na mũtumia warĩ wakwa.
Oh, hebu jaribu kuongea Kiswahili kwa sababu hapa kuna watu hawasikii Kikuyu. Jaribu kuchanganya yote.
Okay, nimekuja hapa before hata nifungue kamera.
Asante.
Nikunyonia, okay, nikunyonia ihingũragwo. Niko searching.
Okay. Sijui kama
Sorry?
uko na followers wangapi?
Yeah, ndiũĩ.
Unaitwa nani? Unajua, yeah, kama hauko na I understand kama huna followers wengi inaweza kosa kufunguka. Okay, tuongeleshe. Tuambie uko wapi, wewe ni nani, jina, maana jina yenye umeandika hapa Oreche 15.
Hiyo lechene shege ole. Okay, guka nĩ Mũmathai, baba nĩ mami nĩ Mũgĩkũyũ. So the horticulture.
Okay, ongea Kiswahili kidogo.
Haya, fathe ni kuma Nairikia, mami kuma Kangarĩ.
Okay. Kwa hivyo wewe unaongea lugha gani sasa? Okay, nasikia unaongea Kikuyu sana. Kwa hivyo
Naongeanga lugha sita: Maathai, Gĩkũyũ, Gĩthweri, Gĩthũngũ, Rwanda, nĩ ndĩciũĩ cigana ũna.
Wow. Okay, sasa wewe uko mutirigo kabisa. Hebu tuambie unaitwa nani na uko miaka ngapi? We ni Morio. Tuambie kidogo kuhusu na ujaribu kuongea Swahili kwa sababu watu wengi wananifuata hapa hawaelewi Kikuyu.
Sasa naitwa Che,
Chege?
ya, ama Ole.
Ore Chege.
Yep.
All right.
Kutoka Kilgoris
Kilgoris.
ama Nairikia Nkare,
Ehe. Hiyo iko kaunti gani?
Narok,
Narok County.
na ingine iko Nakuru County.
Okay.
Yep.
Uko how old?
Niko fourth floor.
Uko fourth floor.
Yep.
All right. Sasa Inaonekana ulikuwa na relationship. Iliendaje ukajikuta hasa hizi hauna?
Widowed, kindly.
You are widowed?
Yeah, kindly.
You lost your wife?
Kindly. To discuss your cause in a ni sensitive in one way or the other.
Okay. That's enough. That's enough. I think we get you now. So tell us what you want. Okay, how many kids do you have, first of all?
I got two.
You got two kids.
Right.
What do you do in this life?
Oh, I'm an electrician.
Okay.
Yep.
So you are looking for what kind of mresh? Unataka mtu wa miaka gapi? Unataka mtu anakaa aje? Yani sasa jielezee kwa sababu wako hapa wanakusikiza.
Okay, yangu inaweza kuwa ngumu kidogo, Shiro, kindly, na bear with me. But let me speak out. Nataka mresh ako over 30 years na mwenye ako nje ya the country that 254.
Nje ya 254?
Yeah, 'cause sitaki kufanya the long distance relationship.
Uko wapi?
Nikitoa zip code itakuwa okay, si uko 254.
Uko Gulf country ama uko mahali niko US ama uko which country? Because
Yeah, you're right. You're right. You're akili, you're right.
where? Just we can only be able to help you and people.
Okay, niko Cincy. Niko Cincinnati.
Uko ni wapi sasa?
Okay, niko KY, Kentucky.
Okay, kwa hivyo sema tu uko US.
Yeah, niko Kentucky.
Najua.
Yeah, I'm in Kentucky.
Okay.
Yep.
Kwa hivyo unataka mtu ambaye ako hapa kwa sababu hutaki
Exactly. Yeah, you're right. You're right.
that's it. Hautaki mambo ya long distance relationship.
Nope.
So you want somebody who is within state.
Nope. Right.
Wow. Nice.
Right.
Hiyo najua watu wengi huhesitate kusema hivyo maana watafuatwa sana na watu. Of course watu wengi wanataka kuja majuu, ni ukweli, lakini pia ni vizuri venye umejiongea unasema unataka mtu ako within. Hapa niko na followers kadhaa.
Yeah. Yangu nimesema na nimesema hivyo, bearing in mind niko na 14 years old boy na niko na 11, so niko na watu wawili.
14 and 11.
Yep.
Are they boys or girls or both?
Mixed boy and a girl.
Mix. Okay. Nice. So describe to us what kind of mresh are you looking for? Okay, sasa kwa sababu hapa kuna watu najua wananifuata from here and they would be interested maybe with this connection.
Naweza prefer mtu ako na mtoi ama watoi. Staki lana.
Hiyo inamaanisha
Yani mtu ajai pata mtoi ndio okay, ni mix ile love ako na nayo na watoto wake anipatie kwa watoto wangu.
So unataka mtu at least ame experience motherhood.
There you go, you're right.
Yes.
Then awe ako job. No, okay, sana sana mambo ya job cause anaweza shift ama ni shift, si lazima ati okay, haiko 100% assured. As long as we lie, that's okay. No ajue I got my own everything, so ni ile tu natafuta the companionship from a different level.
Yeah.
There we go now.
Okay.
Yep.
So 30 years and above, mtu ambaye ako na mtoi.
Right. Yeah, awe na mtoi 'cause nataka kujua kaa ako na mtoi lazima awe anashughulikia mtoto wake, so hata atashughulikia kwa watoto wangu.
Yes.
Yep.
Okay.
Okay, I think I really appreciate. I wish you were able to open your camera. We see you. I like your courage. See, I think you, yeah, niwe mtu wa kwanza wa US kwanza kujitokeza hapa na kuongea vile umeongea. Tangu nianze kuongea hii maneno ya Morios.
Ai, Wanjiru, geithĩka.
Ni kwega.
Thayũ thayũ mũingĩ. Yeah, that's me.
Okay.
Ndĩna ũcuke. Ndĩ mũciĩ. Yep, koguo ndirĩ na ũndũ wa kũhitha.
Awesome. And I think, yeah.
Ndiũmbanĩte na kũu nja atĩ andũ nĩ magoka kuga atĩ ng'ania ararĩ live ya ng'ania arethaga mũhiki, nope.
Yeah. Huna issues. You are very clean. You are, yeah, you want a connection.
Yeah, hana ta ira, therete ta ira. Andĩ magego mothe, koguo ndirĩ kamumuthe. Yep. Ndianangĩte in short.
Hiyo ni poa. Nimefurahia by the way kuconnect na wewe Ole Chege. Yeah.
Yep.
And I think you'll get somebody. So umesema okay, yeah. Yeah, we can continue talking even after this. Just
Yeah, mũndũ wĩ hakuhĩ na gũkũ. Okay, naweza prefer Indianapolis or Columbus.
ati wapi? Eh?
Okay, niko Cincy.
Eh.
So kama kuna mtu ako Indianapolis, kama kuna mtu ako Kentucky, Columbus, yani the neighboring the North State naweza fanya hivyo.
Yeah.
We can hook up.
Yeah.
Yep. Ndĩna gwakwa, ndĩna okay.
Ama mtu tu ako tayari kumove akuje.
Yep.
Uko sawa?
Yeah, I'm ready for that.
Okay, just follow me, Ole Chege, and then you can continue chatting with me. We'll see.
Okay, asante. Asante, asante.
All right, all right.
Saizi. Okay.
And maybe if someone is out there, Mresh, kama uko hapo wewe unanisikiza, najua wengi wanafuata wananyamaza hapo. Uko US na unajua umeona Ole Chege amejitokeza, hakuna kitu anaficha, yeye ni safi kabisa, anasema anataka connection. Yeye ni baba ya watoto wawili, a boy and a girl, 14 years and 11 years. Yeye ako gangari kabisa, anataka mtu ako within state. Yes, na kama uko neighboring states, either uwe Kentucky ama neighboring states za Kentucky, or maybe hata ukiwa state yoyote useme mi nimepata Morio move, hiyo itakuwa mzuri sana tena. Yes, huyo ni guest wetu mwenye ametufungulia. Oh, it was so nice to have a guest from US. Ama ni aje? Hiyo ni poa. Nyinyi watu si mtap mfikishe hata 10K. Yaani leo naongea naongea. Sasa I'm so happy because we are doing good. Let me invite someone else here, guys. Yeah. Steve M. Kuja ujiongee, tuambie uko wapi. Ukiweza kufungua kamera tusalimie.
Hey, Naweza.
I like hii live ni ya Morios. How are you?
I'm good.
Nice. Tusalimie, tuambie uko wapi na uko miaka ngapi, unataka nini? Yes.
So, niko Indiana, USA.
Okay.
I'm 27 years old.
27 years old.
I'm looking for long relationship. Mtu mwenye ako USA, hapana mtu mwenye ako nje.
Unataka mtu mwenye ako nje?
Hapana, mwenye ako USA.
Okay. Mwenye ako USA.
Lakini wewe ni Mkenya?
Mimi ni Mkenya.
But mimi sio Mkenya, mimi ni Mrwanda, but niliishi Kenya mara miaka mingi sana, like 7 years ama.
Wow. Wow, yeah, because Rwanda speaks Swahili.
Yes.
Oh, nice. Kwa hivyo unataka, umekuwa kwa relationship hapo mbeleni ama this will be your first relationship?
Na nilikuwa lakini nikaacha tu.
Haikuendelea. So do you have any kid?
Na.
No?
So unataka mreshi wa miaka gapi? Wewe uko 27.
Msichana yote kuna miaka kama kutoka 25 up to 30. Lakini mwenye ako na mapenzi, mwenye ako serious, sitaki mtu mwenye like anacheza sana.
Unataka mtu mwenye atatulia. Atatulia.
Hata kama atakuwa na miaka mingi, lakini sitaki mtu mwenye atakuwa na sitaki mtu mdogo.
Mtu mwenye anajua anataka doa.
Ndio.
Si ndio? Alafu we unafanyaga nini, Steve? Ama we?
Mi nafanya DSP. I'm Direct Support Professional.
Okay. Okay, nice. Wow. So, Mresh. Yeah, you make sure you follow me as well. Steve M. I don't know whether I have done a few videos of Waresh in US. Maybe you can, I don't know whether you have listened to any of the story of some few Waresh, but you know, I know they are here, they can hear. I am thinking of a few, I'll see. But if you are there, wewe ni Mresh, unajua uko between 25 to 30 years old. Tuko na huyu Morio. Do you know what is Morio, Steve?
Nasikia but naweza nieleza, sijui vitu mingi.
Anyway, Morio ni jina tu natumia ya a gentleman.
Ni Morio, yeah.
Yes, Morio is actually like in my native language, Kikuyu is son, a son, you know. Morio, yeah, Morio. Just I use it now in here in this platform to refer to gentlemen. Kwa hivyo nikisema uko Morio, uko sawa. Morio Steve, eh? Kwa hivyo Morio ako Indiana. Kama wewe uko hapo, wewe ni mresh 25 to 30 years old. Unataka, do you care like tribe? Do you care? Okay, umesema wewe ni Mrwanda. Do you care whatever? Are you looking for a Rwandese lady or are you looking for anyone?
No, anybody.
Anybody? Hata ukipata Mkikuyu kama mimi ama
Hey, Wakikuyu.
ongea.
Si ni warembo.
Oh, Wakikuyu ni warembo. Utafanya waringe sana. Unajua wengine wako hapo
Sinajua Wanjiku, nawajua wengi sana.
Eh? Na Wanjiru.
Wanjiru, eh? Wengi nawajua.
Unawajua? Sawa. So unajua wako hapo wanakufuata, wananifuataga na wanasikia na yeah, just follow up with me and we'll see whether uwe unaniambia, utaniambia the progress. Unaona? Yes. So unaweza taka mtu ana mtoto.
Kama kuna upendo.
Wewe unataka tu upendo.
Mwenye ametulia.
Mwenye ametulia, upendo na kutulia. Hiyo ni mnasikia Waresh? Morios wanataka upendo na kutulia. Kama unajua uko wife material, lazima uwe na upendo na utulie, utapata Morio. Ni hivyo tu. Sijui nini ingine mnataka kusikia.
Yeah. Kama Mkikuyu mwenye anajua kupika chapati. Eh?
Okay.
Mwenye anajua kupika chapati, mwenye anajua kupika nini ndengu.
Dengu na chapati. Eh?
Mm?
Sawa, kama uko hapo we Mresh, umevibe na Steve M.
Mm.
Steve ni Mrwanda, anaongea Swahili, yeye ako open for Mresh, either awe Mkenya, awe Mrwanda, awe yani, bora tu wewe ni mtu ambaye unataka kuingia katika ndoa, uletee huyu Morio upendo Upendo ndio anakosa na kutulia. Wewe umepita max na umeona Morio hajifichi, kwa hivyo yeye ni safi. Unajua mtu wa kujificha, unajua anaficha kitu. Sasa yeye amejitokeza wazi.
Ni mbaya sana.
Eh?
Kujificha ni mbaya sana.
Eh, ni mbaya. So leo live ni ya watu ni wa Morios wa US. Haki imechangamka vizuri. Sasa unajua hata unajua wale wareshi wako US mlikuwa mnafikiria hakuna Morios hapa wanataka. Wawa wamejitokeza wote. Tuendelee. Thank you so much, Steve.
Asante sana.
I know probably there are people who will reach out to your inbox. Ukifikia Steve pale inbox, mwambie umesikia story yake akipeana hapa kwa Wanjiru Live na unataka kujuana na yeye zaidi. Hivyo unaanzaga hivyo. Usiseme hi hello. Enda direct kwa point ili aone ni mtu serious.
Enda.
Useme umekuja hapa wewe uko na upendo mwingi sana na umetulia. Upendo na kutulia. Twende kazi. All right. Thank you.
Kutia ndio sawa.
Yeah, thank you so much, Steve. Nitaendelea.
Asante sana, nimeshukuru.
Yeah, asanti kwa kuwa courageous na kujitokeza, utapata mtu. Utapata Yes, utapata mtu.
Poa sana.
Hi Beyonce anasema leo sijaweza kuchangamka wakati naongea, siwezangi kuchangamkia messages zenu. Akifavor anasema I'm Wilson from Kenya, age 29 years old, currently working in Nairobi JKIA. I am looking for lady 24 to 30 years old. Yeah, sasa wewe kama we ni mreshi uko hapo Kenya, angalia hiyo comment ya Favor, anasema I'm Wilson, anaitwa Wilson, yeye ako 29 years old na yeye anafanya kazi pale Nairobi JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, and anataka mreshi wa age 24 to 30 years. Sasa kama uko pale, drop hii message kwake, mwambie nimekuona, nimeona story yako pale ukihighlight, niko hapa tujuane, tunaelewana. Yes. Alright. Hebu nione mwingine nataka kupatia John John, najua ulikuwa guest wetu. Hebu tusikie John John kama amefanikiwa. Alikuwa hapa. John John. John John. Kama John John anaendelea kujoin sisi. Hapa awali tumekuwa na Morio wa kwanza mwenye ametufungulia hii live, anaitwa Ole Chege, yeye ako 40 years old, ako na watoto wawili, boy girl, 14 years and 11 years old. Yeye anatoka Narok County lakini anaishi hapa USA Kentucky. Anataka mresh ambaye ako hapa USA awe 30 years and above, mtu ambaye ana mtoto, maana yeye pia ana watoto. Anataka mtu ambaye ana mtoto, maana ako na ile experience mzuri ya kuweza kuhandle mambo ya watoto, si ndio? Tunaelewana? By the way, hiyo it make sense. You know, before upate watoto, mtu hufikiria anajua mambo ya watoto, lakini wako ukipata wanakupatia ile challenge mzuri. Kwa hivyo experience, the first hand experience huwa mwalimu wa ukweli, because I'm telling you for truth, when you have your own kid for that, wenye wamejaliwa kuwa na watoto wao, wakati unawalea ile experience unapata ni tofauti sana na kama kabla ya upate watoto na ulikuwa unasaidia marafiki zako kulea wao. Mimi nilikaa kwa muda before nipate watoto wangu, na nataka kumwambia nilikuwa nalea wa my friend bado nikiwa Kenya, na ile ni vizuri, nitakuwa sawa, ninawapenda lakini wakati nilipata wangu kuna responsibility ingine inakujaga wakati umepata wako. Kuna mzigo unasikiaga umewekelewa hapa for life. Alafu kuna vile hawa watoto niwe wanaangalia sasa, unaona. Kwa hivyo experience inakuwaga tofauti sana. Yes, sana sana, hiyo ni ukweli. Kwa hivyo huyo ni Ole Chege. Yes, anataka mresh 30 plus years na awe na mtoto. Yeah, Yeye ako anataka mtu ambaye ako either Kentucky ama ma state zenye zinakaribia Kentucky. Alafu wa pili tumekuwa na Steve M, 27 years old. Yeye ni Mrwanda, anaongea Swahili kama Mkenya maana ameishi Kenya pia. Akisema ako Indiana, anataka pia mresh mwenye ako hapa within state, 25 to 30 years old. Yes, na yeye amesema anataka mtu ambaye atamletea upendo na kutulia. Tunaelewana? Hata kama uko na mtoto, wewe bora tu ulete upendo na kutulia, uko sawa na morio, na ujue kupika chapati na dengu. Tunaelewana? Chapati na dengu. You must know how to pick, to cook chapati and dengu. Tuelewane? Sawa? Alright. Hebu tuchangamkie. John, tusalimie John. Sitaki kumaliza live before utusalimie. Tusalimie, tuambie unaendeleaje. You are in our last live. John, John, John. John, John sijui ameenda wapi ama amehang. Nani mwingine anataka kukuja before niende nikalale? Hebu nichangamkie message. Ivy Teddy anasema I know how to cook chapati. Ivy, uko wapi? Kama uko US, sasa wewe utapata morio. Maana hawa mamorio wamekuja leo ni wa US na wanataka watu wenye wako ndani, maana hawataki long distance relationship, ndivyo wanasema. Wanataka mtu ako hapa. Yes. John John, niko kwa barabara naenda Mlolongo. Oh, kwa hivyo umeamua kuja hapa juu na kunyamaza kwa sababu unaenda Mlolongo. Seriously. True Warrior, how are you? Let me try to see whether I can capture some messages you guys you are writing. Nisome. Yeah. Maana ni vizuri nachangamkia. Yeah. Nani mwingine anataka kuja hapa kuconnect? Ni vizuri kuja kupeana story yako. Imagine, haya. You never know. You never know. Kujitokeza hapa tu juu na kufungua hiyo kamera. You never know. Maria anasema I'm Kikuyu single mom of two, 27 years, looking for a soulmate, preferably Kikuyu. Huyo ni Maria. Kwa hivyo kama wewe uko hapo, wewe ni Morio Kikuyu na unataka mreshi wa 27 years ambaye ako na watoto wawili, Maria yuko hapa, mfuate. Brian anasema madume wa USA wana bahati, sisi wa Kasogo huku hatutoboi. Sasa oh my goodness. Okay, rudi tena Warechege, tuambie kitu.
Shiro, niko na swali.
Okay, sawa.
Kindly. 'Cause unatafutia watu watu. We uko na mtu na we ni mali. Hold on. Ai. Okay, I rest my case.
Sasa ndio ume Okay. My goodness. Olechege. Aki, wewe ulikuja kama umechelewa Olechege. Mi kuna mtu aliniuliza hiyo mara yangu ya kwanza hapa. Na nikasema mimi nakuaga na mtu. Mimi nasaidia watu kupata watu ambao hawana. Mimi niko umenifurahisha yenyewe. Hapa mnanionyesha mambo. Yenyewe umenifurahisha. Mi niko na mtu yenyewe. Yes, lakini utapata mtu ore Chege. I'm double sure you'll get somebody. Kwanza hebu ni follow hapo hivi tukae tukiwa connected kiasi, maana utapata mtu. Seriously utapata. Utapata mtu, mi nasikia hivyo. Yes. Alright, tuangalie. Nani mwingine? Before niende nikalale. Michi M. Michi M. Michi, nime accept. Karibu, karibu Michi.
Ukiweza fungua kamera tukuone. Michi, tuongeleshe. Tuambie wewe ni nani.
Ai, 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 ai. Unataka kuniona na kuniongelesha?
Eh.
Haina shida.
Leo hii live ni ya Morios. Nakwambia wanajitokeza hapa hawachezi. Wameamua.
Kabisa. Habari ya leo?
Mzuri sana.
Nataka nifungue kamera cha huko ili ama ni kunijikia tu.
Ah, fungua kamera maana mreshi wako anaweza kuwa hapa na akikuona atasema ni hivyo.
Ah, mi sitaki mreshi, labda wewe unaweza kuwa mali yangu.
Eh?
Sitaki mreshi, labda ni wewe unaweza kuwa mali yangu.
Hapana. Mimi ni host. Hebu tusalimie utuambie uko wapi.
Habari zenu.
Uko miaka ngapi? Mzuri.
My name is Michi M. Niko Norway
Okay.
and I'm so happy to be here.
Nice. Is it your first time to follow me, to find me?
I've been following you. Wewe nimeona unafanya kazi mzuri since nimefollow video zako mingi, nimeona uko California, wapi wapi US, kazi yako ni kutafutia watu wa chumba, lakini swali langu ni wewe uko na mchumba?
Mi niko naye. Ah, sijui kama umesikia hata Olechege akiuliza the same question. Eh?
Ulishachumbiwa?
Ah, kitambo. Mimi ni mama. We uko miaka ngapi?
Ah, miaka niko naye.
Eh, uko miaka ngapi? Hebu tupatie stori yako maana mi nataka mtu.
Ah, hapa naona kuna 104. Sasa taambia watu 104 wale wanataka miaka yangu ni kama wewe naweza jibu, lakini si kila mtu. So, juu si kila mtu anataka kujua miaka yangu, but niko na miaka inakufaa, inakufaa kabisa.
Hebu tuambie Mishi, unajua ni wewe wa kwanza kuingia kwa live kutoka Norway.
You know black, they never crack.
Eh?
You know that?
Yeah? Michi, umetoka wapi?
Yes.
Umetoka wapi nyumbani? Tupatie kastori yako.
Ah, mimi ni mzaliwa wa Machakos, nikapatana na mama Neno, nikakula shida vizuri, nika struggle, nikajipigania, nikafight, nikasoma mpaka form 4. Nikaingia college hapo Nairobi. And then I left, I went to USA to study further study. Kakaa US 10 years.
Wow.
I left US, I went for United Kingdom.
Wow.
Left United Kingdom, I went to New Zealand.
Yeah?
And I'm back to Norway now as we speak.
Eh, hiyo yote wow, wewe kweli hey, you are a real.
Yes. Unaona tumiaka ni tumiaka tunaweza kukufanya wewe ukuwe mke wangu ama bibi yangu, si unaona?
Lakini mimi unaona sasa mimi tayari nimechumbiwa. Mimi nilitoka kwa soko kitambo.
Tunateguaga hiyo mtego kama imeshateguliwa tunaitegua inarudi normal. So don't worry.
Hai- Yangu haiwezi. Sasa kama wewe hauna mtu mreshi, ndio nimeleta hii ili uweze nini, uweze kuconnect na mtu.
It's fine anyway. It's okay.
Oh my goodness.
Uko US wapi actually? Where are you in USA?
Mi huwa New York. Uliishi wapi?
Ah, you? Mi nimeishi Florida, nimeishi Massachusetts, nimeishi Boston, nimeishi St. Thomas na a little bit of Texas.
Okay.
Kidogo tu.
Oh, wow. Wow. Na hauna mresh hiyo miaka yote unatembea peke yako?
Waresh wamekuwa nikipatana na wao, lakini ni shida ya wanawake wakisikia uko nje wanaonaga mvua ya madola, ya mapeni, ya mayuro, ya mapounds, so they never know the life is slow.
Eh.
Hata we saizi, being frank, and if you wanna tell me the truth or you wanna tell us the truth, eh? Wanakusumbua sana wakifikiria kuna mvua ya pounds ama mtaro wa maji ya dola inanyesha mahali huko.
Hiyo ni lazima. Hiyo actually ukikuja majuu, anyone akikuja majuu, ujue wewe sasa wewe umekuwa sonko. Either uko nazo ama hauna, ujuage wewe uko uko sonko.
But mimi niliambia mwingine, hata naweza tamani mi nirudi nyumbani yeye akuje to swipe nikuwe kama yeye venye ananiitishaga nione how it will progress because they never understand the life.
Yeah, it's true. And let me tell you, as long people are home, they'll never understand.
They never get the things right, and it's so silly or it's so stupid or it's so misunderstandable, eh?
They'll never. They'll never. Yeah. So,
Like unaona mtu akipanda ndege siku ile amepanda, unaona mvua ya madola ya mapounds is a good thing by the way, mtu kuonaga we ni tajiri, but again they never understand how many bills you need to pay, how many things you need. It's like a gold, how you need to be processed to be a pure gold. They never get that.
Yeah. And they'll never.
Umepanda ndege after one week wanataka uanze kuwatumia madola.
They'll never.
Watu 100 wanaanza kukukopa na wajui, hawakuulizi kama umekula ama umelipa nyumba ama umelala. So I feel sometimes disappointed.
No, Yani, I think the thing is, with the time I'm learning just to be myself. And I know I have lost even some friends because in the process, if you don't understand me, I'm gonna lose you because I will tell you I don't have, I'm not in a position to do whatever you are asking me to do. So with the time, and it has taken me time.
That's so fine. If you friend because it's becoming a tick, it doesn't matter.
Yeah.
That's so good because otherwise umeondoa problem because it's not easy as people think.
It's not, and it can be stressing and depressing. That can be depressing.
Nilikuwa St. Thomas, nimekaa US 10 years na wacha nikwambie maisha, watu wakiwa US wanasema, "Oh, nikienda UK ni kuzuri," na watu wakiwa US wanasema nikienda US UK ni US ni kuzuri. Watu wenye wako UK wanasema nikienda Australia ni kuzuri. Watu wako Australia wanasema. So what I came to learn is like I've traveled a little bit. So what I came to understand, mahali huko, establish yourself and have a good strategy of your life. That's the only thing that will help you. But hii mambo ya kusema eti unaenda US, ukifika US unataka kwenda UK, ukifika UK unataka kwenda Australia, it won't help you. You'll waste all of your time and the time of Russia, and you'll end up doing nothing and you'll end up having nothing. Yeah, Jimol.
Thank you. Thanks for sharing that because I know from the way you have described, you have really been moving. So you got the experience, you have lived it, you, yeah.
Yes. Yeah, it's not the way things take and it's not easy as people take and it's not it is easy as you work hard for it and again everything dedicate, eka Mungu mbele, just put God first.
Ni ukweli. Yeah.
Usiseme hapo nimefika mimi Wanjiru ni mimi. No, say God, hapo umenifikisha ni mimi and I appreciate that.
Very true. Very true. Sasa hebu tuambie before uondoke, wewe unataka mresh, unataka connection wa Norway.
Mi sitaki kitu na sitaki anything. I am happy and I'm okay the way I am.
Oh, you are not you are single and satisfied.
Wewe si umeenda. Unajua wewe kama ungekuwa available it could be easy juu hata ningekuja US next week kukuona tu. But sasa kama umeenda, si wacha tu na mimi nikae tu hivyo nitulie tu.
Sawa. Thank you. Thank you for coming out. I am happy to know you, Michi M from Norway.
Thank you so much.
Yeah.
Unaona mimi huku nabebaga ndovu, nabebaga rhino, nabebaga wanyama wote.
Yeah. Na usi ni ukweli. Eh? Sasa instead ya ukae na huyo ndovu hapo ambaye hakuongeleshi, wewe fikiria mambo ya kupata mreshi.
Wewe si umekataa kuniongelesha, si umeniambia wewe ulienda na mimi nikaridhika.
Ai, Mi nataka kukupigia debe saa hizi. Mresh, wewe kama uko Norway.
Sawa, wacha. Can I give you a very good thing?
All right.
Mi si ng'ombe, ng'ombe unajua mambuzi ndio inashikiaga inapelekewa.
Eh.
Sasa mimi lazima nitafute ile kitu tuna connect na tunaelewana.
Sasa uta connect, okay, jitafutie basi. Unajua hapa sasa hii platform mimi naleta watu pamoja. So, yeah.
Sina issue wala sina issue. Naona mwingine huku chini anasema mi sina mrija kwa comment section. Yeye kama asimamishagi aendelee kuwa hana mrija.
Sawa. Amevuta nini huyu?
Hiyo ni bangi.
Bebu, hata mimi sasa si Michi. Michi, bye. Unajua hii live nitamaliza. Nani mwingine wa mwisho?
Okay, poa.
Thank you so much, Michi. Really appreciated.
Okay.
I wish you well, right?
Don't worry.
Thanks so much and God first, God first in everything.
Yeah. God first. Yeah, asante.
Yes, bye. Bye.
Yes.
Mm.
King Derek, how are you?
Yes.
Michi na ufuate mimi, uache kutofu, hujanifuata na unaniambia unaona mi video zangu. Kwa nini hujafuata? Okay, King Derek. Tusalimie King Derek.
Yes.
Tusalimie, fungua kamera yako tukuone. Leo Morios wamechangamsha hii live nakwambia.
Habari asubuhi.
Fungua kamera tukuone, tusalimie, tuambie uko wapi, unatuangalia. Wewe miaka gapi, wewe unataka mresh ama kukoaje? Paulina anasema Michi M utapata, God will make a way for you, utapata mresh. Hataki, yeye alikuwa tu hapa lakini hataki. Hataki hata amesema atajitafutia. Sawa Mishi, Mishi enda jitafutie. How are you King Derek?
I'm fine.
Yes, tusalimie.
Habari za asubuhi jameni watu wangu.
Mzuri.
Nafurahia kwa kufuatilia siku zote.
Yes.
Nimekuja hapa live nikaona unasaidia watu kuconnect wapatane ili mambo yao ikuwe sawa.
Ni ukweli.
Na ndio mimi pia nikaamua wacha nikuje nijaribu.
Ujiogee. Uko pande gani za Kenya?
Mimi kwa saizi niko Thika but I'm from Busia.
Okay.
Yeah.
From Busia.
Yeah.
So you live like currently you are living and working in Thika?
Yeah.
Unajituma nini Thika? Unajituma kwa kufanya nini?
Kuna kampuni fulani ya avocado hivi ndio nilikuwa nafanya hapa ndani.
Yes.
Yeah.
Nice. Uko miaka gapi?
Niko 24.
24 years.
Yes.
Na umekuwa umejaribu relationship hapo beleni, una mtoto, kukoaje?
Sina, nimejaribu relationship lakini mtoto ndio sina. Yeah.
Na ungetaka kuconnect na mreshi wa age gani? Miaka gapi?
Kuanzia tuseme tu 22 kurudi chini, 80, kuanzia 19 mpaka 22 hapo hivyo.
Tuseme maybe 19 wamemaliza shule, si ndio?
Yeah, hao saizi ni mali ya serikali.
Tuseme 20, yeah. Eh? Tuseme maybe 22.
Hao saizi ni mali ya serikali.
Tuseme 22. Tuseme 22 mpaka 24 kama wewe, si ndio?
Sawa. So tu kuanzia 20.
20. Alright. Alafu awe na mtoto asiwe na mtoto unajali?
Siwezi jali, bora tu akuwe mtu mwenye ako serious.
Yeah. Unaweza taka mtoto watoto wangapi kama ako naye?
Kama mmoja hivi.
Okay, so awe either hana mtoto ama awe na mtoto mmoja.
Yeah.
Okay. Na yeye awe aje? Awe unajua hii age you still young in a way. Some of the wareshi hii age labda ndio wanasoma college tuseme. Unaweza prefer mtu anasoma bado ama mtu amemaliza, mtu ako kibarua ana hustle, muhaso.
Hapo siwezi chagua hata kama anasoma akiwa hustle, hata kama bora tu akuwe mtu mwenye ako serious ako ready, mimi pia nitampea time yake, bora tu akuwe committed.
Okay.
Yeah.
Nice. Niko na yeah, niko nao. Actually nilikuwa ukiangalia hii platform yangu kama umekuwa ukifuatilia zile videos nilipost leo, hata nilikuwa nasoma messages. Kuna moja ninaita Mresh between 20 to 30 years.
Yeah.
Na nimesoma messages kadhaa, stories za Waresh wameandika hapa. Unaona? Mzuri sana, mzuri sana. Kwa hivyo ni vizuri unaangalia hata tukitoka hapa uangalie comments kama zile, uangalie vile wamejipresent kwa posting zao.
Kama huyu anajiita Tasha 23, a mother of one girl. Unaona? Looking for a serious relationship and just struggling to make ends meet. Eh? Kuna yeah, so uangalie hiyo video maana wengi utakuta wamejiongea hapa. Yeah, ada wareshi wa 20 to 30 years old. Lakini kama uko hapa unatuangalia na wewe unaona ungetaka kuconnect saa hizi hizi na King Derrick, nitumie hapa request, nikupandishe hapa muonane. Tunaelewana? Eh? Kama unajua umefurahishwa na King Derrick, ya King Derrick ametoka Busia lakini anaishi Thika, Kenya. Huko ndiko anafanyia kibarua yake, ameajiriwa huko na company fulani, yeah. Na yeye ako 24 years old, anataka mreshi between the age of 20 to 24 years old, ambaye ana mtoto ama hana mtoto, mtu serious anataka kusettle, yeah? Kutulia katika ndoa, waweze kujenga relationship pamoja na ndoa pamoja na maisha pamoja. Unaona? Eh, mnachukuana mnajenga maisha pamoja. Tunaelewana? So kama uko hapo na unajua unafurahia kuconnect huyu Morio, mnaona ni Morio mzuri kabisa huyu. Unaweza tuma request hapa. Na hata wasipotuma najua watakufuata, wataandika, watakuandikia inbox. Utapata messages mingi after this. Eh? So I hope your account is not private. I hope your posting can be seen, yeah, ili waweze kuconnect na wewe. Watakuandikia message wakwambie tumekuona, nimekuona, nimesikiza story yako kwa Wanjiru Live na ningetaka kujuana na wewe zaidi. Unaona? So wapatie nafasi, hebu mtu wa chat chat aongee, muulize yeye anataka nini, eh? Anataka, anajiona wapi kwa relationship, nini hasa? So yeah, that really helps. Yeah. What are the goals zao ni nini? Yeah. Eh? Anataka nini na hii maisha? Unaona? Ya kutaka kuconnect. Yes. Sasa mnaendelea kujuana. Muna video chat mkienda the next level. Ha? Hata kabla ya mkutane kwa tutake ka chai pamoja. Tunaelewana?
Yeah.
Right. Ah, Pauline, the Miss, yeah, thank you guys. Thank you for those who have really tapped tapped. Lakini leo watu hawajachangamkia hii live. Sijui kama ni mapema sana huko Kenya, lakini sawa tu. Ah, tuone ni aje. Tuone. Hakuna mtu anataka kuja hapa jameni. Leo ni Morios tu wameongea. Oh my goodness. Leo ni Morio. Hebu tupate Morio mwingine, sijui kama atakuja hapa juu. Kwa hivyo leo ni Morio, leo ilikuwa live ya Morios, but this is very encouraging, maana live zingine ni Waresh tu wamekuwa wakijitokeza. Leo nafurahia maana Morios wamejitokeza, ya JJ ana to join. Kwa hivyo Morio mwenye tuko naye hapo juu anaitwa King Derrick. Yes, kama uko mresh between the age of 20 to 24 years old, uko na mtoto ama hauna mtoto mmoja, unaweza connect na King Derrick. Yeye anatoka Busia, anaishi Thika, Kenya, huko ndiko anafanyia kazi. Anataka tu mresh serious mwenye anataka kusettle katika ndoa. Tunaelewana? Yes. Kwa hivyo utaandikia, uta inbox King Derrick kama uko hapo, mwambie umemuona kwa Wanjiru Live na umefurahishwa na story yake na ungetaka mconnect, muweze kujuana ili muone kama mtapeleka your connection the next level. Na watu wawe wakiangalia video zenye mimi hupost sana, mimi hupatiana tips za maisha. Yes. Beside kutaka watu wa connect, mimi napatianaga tips za maisha. Kama kuna video moja nilikuwa live hapa nikaongea, nikaambia watu after kuconnect what next. Ni vizuri kujua, maana sometimes you guys you meet here as strangers, you don't know like how do you behave towards each other, what next.
How do you take this connection the next level? Pole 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 pole. Usi expect mambo itakimbia sana. Usi expect ati ukiconnect na mtu mtakuwa mnaongea all the time, kwa sababu labda we uko job na yeye ako job, ni lazima muwe mna agree tutakuwa tuna chat wakati upi ili muweze kujuana, kwa sababu communication is very key. Alright, before nimalize hii live in the next few minutes, JJ tusalimie, tuambie uko wapi na unataka nini. JJ hatukusikii, hebu unmute, sorry, unmute. JJ, unmute because you are muted and you draft to hear you. JJ, mi naona uko sawa, hebu unmute utuongeleshe. Unmute.
Niko kwa kelele, that's why nimemute.
Oh, sasa hutaweza kutuongelesha na ume
Ongea na nyinyi ni venye sitaki kuwapigia kelele, niko kwa kelele, that's why.
Hebu kujeni.
Okay, sawa sawa. Nilikuwa nataka ujiongee ili tujue unataka nini, lakini ni sawa.
But niko single, natafuta mtu ametulia. Siwezi mind nikipata mtu anakaa kama wewe.
Wewe uko miaka ngapi JJ?
34.
Uko 34? Uko na watoto?
Eh, niko na watoto wa nne. Wawili, watatu I mean, sorry.
Watatu different baby mama.
Unajua mimi niko hapa natafuta maisha yangu, nyinyi mnashout.
Kwa hivyo wewe ni mchezo. Wewe ni mchezo, wewe ni mchezo JJ. All right guys, JJ you are playing.
Ah, niko serious. Niko na watoto watatu.
Na mama ya watoto wako wapi?
Niko serious, niko na watoto hao ni different baby mamas. Sitaki kudanganya.
Kwa hivyo
But kila mtu ako sawa.
wewe ni playboy.
Ati?
Wewe ni playboy. Wamama watatu, wewe ni playboy. Alright.
Sasa si nataka kusettle sasa.
Sawa. Sawa, changamkia, utaangalia wale watu.
Si nikuulize, ningekuja hapa nidanganyane niko single, sijui sijaipata mtoto hiyo.
Kula nini kula. Hiyo story yote unawapea haiwezi kusaidia.
Acha jaba.
Sawa, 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 sawa. You can, yeah, thank you for muting. Thank you. Okay, guys, yeah, I want to end this live now, and I'm so much grateful, guys. Yes, thank you. Thank you for being here. Thank you for tap tapping. Thank you for following. Thank you for the guest today. Yeah, kwa hivyo leo tunamalizia hii live na kusema ya kwamba leo tumekuwa na live ya Morios. Morios ndio wamejitokeza. Morios ni jina natumia. Sitaki kusoma Black Sheep kenye umeandika hapo, watu wanajionea. So Morios ni gentleman, yes, na Waresh ni beautiful lady connection, right? Yeah, so I said one thing. If you guys, you're serious and you know what you want, you're gonna get it because that has been happening. Kwa hivyo tulikuwa na morio wetu wa kwanza anaitwa Ori Chege ambaye ako USA, anataka mresh 30 years and above. Morio wetu ni 40 years, ako na watoto wawili 14 and 11 years old. Yeah, na anataka mresh serious ambaye ako na mtoto mmoja. Yes, awe ametoka hapa USA. Connect. Steven M pia yeye ako USA, Indiana, yeye ni Mrwanda, 27 years old. Yeye anataka mresh 25 to 30 years old. Yes. Mtu ambaye atamletea upendo na nini ingine? Upendo na kutulia. Morios wanataka upendo na kutulia. Mtu ambaye anajua kupika nini? Chapati na dengu.
Yes. Alafu tulikuwa na Michi M. Michi M ametoka from Machakos. Huyo alikuwa tu anapita hivi akasema ataingia live, ako Norway. Alisema hataki, kwa hivyo huyo ako tu atajitafutia mpendo na kutulia. Alright, alafu tumepata Delik hapa. King Delik ni amejiongea vizuri, ametoka Busia, ako Thika, yeye ni 24 years old. Yeye ana hustle kule Thika kufanya kazi kwa company. Ni anataka mresh 20 to 24 years old, either awe hana watoto ama awe na mtoto mmoja, mtu serious ambaye ako ready kusettle. Na nimesema ni vizuri uangalie video yenye nilipost leo yenye inasema mresh between 20 to 30 years, utapata wamejiongea pale. Kagua posting zao, ona nani unaweza nini, jaribu kuconnect na yeye muweze kujuana zaidi, uone kama you can build something. Hapo tulikuwa na Jeji. Jeji anapita tu hata yeye, I think ako mahali anakunywa breakfast na kuna makelele na yeye ako tu, sijui seriousness yake imefika wapi, lakini yako. So ninataka kusema thank you so much, tupatane live ingine. I am WANJIRU-USA. Bye bye for now.